Otumai TV.
Boda.
Eh?
Sasa nataka tufike hapa center kidogo.
Salama sana.
Sijui utatubeba na pesa ngapi?
Ni sawa Mtanipatia 200 tu.
Eh, 200 hapa karibu boda.
Sawa, mko na ngapi?
Tuko na 100.
Sawa, pandeni basi twende.
Sawa sawa. Eh, iko sawa.
Eh. Na ni kama imezima, ni kama mafuta imeisha. Lazima mnafika center tu sahi.
Eh.
Eh, na imezima. Lakini sasa si bora lazima mfike. Eh.
Umepanda lini?
Sasa ngoja tu hivyo kidogo. Nawafikisha, msikuwe na wasiwasi. Hii naisukuma tu. Ndasukuma tu mpaka niwafikishe, sawa? Eh.
Eh, hii ni kali.
Hii ndio maisha, hii ndio maisha ya bottom up.
Wa?
Wah. Maisha ya bottom up hii itafika kweli? Tawezana naye. We. Wewe sasa niko hapo mbele kweli?
We, Misiko.
Eh?
Nini bwana? Yaani akili umekalia akili.
Eh?
Akili imeenda wapi? Ni shida iko wapi unabeba urembo? Kwa kama unaendesha pikipiki hivi.
Sasa unanichekelea ama unanisaidia?
Ah, vitu unafanya unajua unanishangaza sana.
Sasa si ni mafuta ndio imeisha. Wewe uone vile uchumi iko juu.
Sasa uchumi ikiwa juu, hukujua mafuta inatakana ifike wapi?
Eh, bana, mvua inakuja bana.
Sasa si sasa wewe
Tena ni sukari na ulidhani utaweza?
Ah, we ngoja kwanza.
wewe unanipigia story, naona wateja wangu wanachelewa bwana.
Ah, wateja wanachelewa, lakini mimi nauliza wewe, huwezi tumia hata akili ujue mafuta imepanda bei?
Eh.
Kwani huko umejua wakati serikali imetangaza mambo yote?
Si nilipima, nilipima, nilipima lakini sasa kumbe mafuta ni 195 sai.
Nakwambianga haukujua leo wamepandisha mafuta.
Eh, niling'ang'ana lakini sasa kumbe imeisha.
Haukung'ang'ana wewe wewe unakuwa tu mpumbavu namna hii.
Ndio naenda kuweka hapa chini.
Si mara ya kwanza kukuona hivi.
Sasa wewe unaanza kunitukana, wewe unaona kwenda kabisa.
Ah, ngoja kwanza, wewe ngoja.
Wewe unanitukana bado unisaidie.
Ngoja. Wewe huyo mtu akili yake kwangi mzuri. Akili yake inaendanga mteja. Sawa tu. Pambana na hali yako.
Wewe kwenda kabisa.
Pambana na hali yako. Sawa tu.